Kwa majina naitwa Simon Mdende, ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii, lakini leo nitaongea kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Tanga. Ndugu zangu waandishi wa vyombo mbalimbali, karibuni sana katika halmashauri ya jiji la Tanga. Lakini mtakumbuka tarehe 26 mwezi wa 9 2024 tulitoa tangazo la kufungua dirisha la mikopo kwa vikundi vya kiuchumi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, ambao kisheria inatakiwa tufungue kwa muda wa mwezi mmoja siku 30, na lile dirisha lilikuwa linakamilika tarehe 26 mwezi wa 10 2024, ambao ni juzi Jumamosi. Lakini kulingana na mwingiliano wa majukumu mbalimbali, nadhani mnajua sasa tuko kwenye uandikishaji wa daftari la wapiga kura. Kwa watumishi wengi wa idara yangu na wengine walikuwa wamejihusisha kwa sehemu kubwa kwenye daftari hilo. Sasa tukashindwa kwenda na wakati kuweza kuwahudumia wananchi wote kwa 100%. Kwa hiyo baada ya kushauriana na mamlaka husika ikiwepo halmashauri ya jiji la Tanga kwa hapa ndani, lakini pia kuongea na ofisi ya mkuu wa mkoa na hatimaye kuongea na TAMISEMI, wakasema kuna uwezekano tunaweza tukapewa fursa ya kuweza kuongeza muda wa kuweza kwa watu kuwasajili kwenye mikopo ya 10% kwa uwiano wa 4% vijana, 4 wanawake na 2 watu wenye ulemavu. Sasa leo tumewaiteni hapa, itakuwa tufanye jana, lakini jana ilikuwa ni siku ya ibada. Kwa kimsingi jana tuliendelea na kazi. Kwa hiyo tunasema dirisha limefunguliwa tena tarehe 27 na sio 28, limefunguliwa jana tarehe 27 ili kuziba ile pengo lililokuwa la tarehe 26, tukaamua kuunganisha kwa sababu maombi bado yalikuwa yanaendelea kuja. Kwa sasa tumeongeza kwa muda wa siku 14 kuanzia tarehe 27 na hatimaye dirisha hili litakuja kufungwa tena tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2024. Pamoja na kuongeza kwa dirisha hili, lakini bado tumepata mafanikio kwa sababu mpaka sasa jumla ya vikundi 340 vimeleta maombi kwa ajili ya kusajiliwa, kwa sababu kuna kusajili lakini pia kuna kuomba mkopo. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kusajili na hatua ya pili ni kuomba mkopo. Sasa kwenye kusajili kwa tumepokea vikundi 340 kwa mchanganuo ufuatao. Wanawake ni vikundi 211, vijana ni vikundi 119 na watu wenye ulemavu ni vikundi 10. Kwa hiyo ukiangalia kwa uwiano hapo bado kuna nafasi kubwa sana hususan kwa vijana lakini pia na watu wenye ulemavu. Kwa sababu zile fedha tulizozitenga bilioni 3, ukiangalia kwenye uwiano wa asilimia 40 40 kwa 20 unapata vijana bilioni 1.2, wanawake bilioni 1.2 na watu wenye ulemavu ni milioni 600. Kwa hiyo ukijumlisha kwa pamoja zinakuwa bilioni 3. Sasa tu niseme, nitoe wito kwa waandishi wa habari, najua nyinyi ni wadau wakubwa kufikisha taarifa hizi kwa jamii. Mambo muhimu ya kuzingatia katika kuambia watu ni kwamba bado nafasi ipo kwa hizi muda wa siku 14 kuhakikisha bado vijana, wanawake na watu wenye ulemavu wanaendelea kutuma maombi yao ili tuanze kuyachakata, kwa sababu tutaanza kuyachakata baada ya kufika hiyo tarehe 10 ya mwezi wa 11. Sasa ofisi za kata ziko wazi, kila afisa maendeleo ya jamii ana taarifa hizi, kila mtendaji wa mtaa ana taarifa hizi, kila mtendaji wa kata ana taarifa hizi, afisa elimu kata, polisi kata, ustawi wa jamii, lakini na wataalamu wengine wa ugani wakiwepo kilimo na mifugo. Nadhani mara ya kwanza tuliwaeleza kwamba muundo wa kamati umebadilika. Ukienda kwenye ngazi ya kata utakuta mtendaji wa kata ndio mwenyekiti wa kamati, lakini afisa maendeleo ya jamii ndio katibu wa kamati. Sasa wengine niliowataja watendaji wa mitaa wote ni wajumbe. Maafisa ustawi wote ni wajumbe, maafisa kilimo na mifugo ni wajumbe, polisi kata ni mjumbe, lakini pia na waratibu elimu kata ni wajumbe. Kwa hiyo taarifa kule zimeenea na baada tulishawapa mafunzo na hatimaye wale wamezunguka kwenye mitaa yote 184. Kwa hiyo kilichobaki sasa ni wananchi kuendelea kujitokeza. Na mambo ya msingi tunayoangalia ni kwamba moja, umri umebadilishwa. Tunashukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuongeza umri kwa vijana. Umri wa vijana sasa ni miaka 18 mpaka 45, wakati awali ilikuwa ni miaka 18 mpaka 35. Kwa hiyo kuna miaka 10 imeongezwa. Sasa hii miaka jamani, msije mkapeleka kwenye taasisi nyingine yoyote. Hii miaka 18 mpaka 45 ya vijana ni kwa mujibu wa kanuni za utoaji na usimamizi wa mikopo za mwaka 2024 na sio vinginevyo. Kwa hiyo usije ukaenda kwenye chama kwa sababu umri wa vijana umeongezeka, ukaenda kwenye taasisi fulani kwa sababu umri umeongezeka. Hapana. Huu ni kwa ajili ya kuwasaidia vijana kwa waweze kupata mikopo na wafanye kazi, kwa sababu umri wa kuanzia miaka 35 mpaka 45 mtu anakuwa anauelewa na ana uwezo wa kufanya vizuri biashara yake. Lakini kitu kingine ni kwamba mara ya kwanza mikopo hii ilikuwa inatolewa lazima wote wafanye biashara hii ya aina moja. Lakini kwa sasa mnaweza mkakopa mkopo na mkafanya kwa aina mbili. Moja, mnaweza mkaamua mkafanya biashara moja kama kikundi wote, kama ni kilimo ni kilimo, kama ni ufugaji ufugaji, kama malishe malishe. Lakini kwa sasa kanuni imetoa mwanya.
Kwa sababu wote watano kuna uwezekano mkubwa msio wote sio wataalamu wa biashara hii. Kwa hiyo sasa kinachotokea hapo ni kwamba mnaweza mkawa watano kwa kikundi cha wanawake, watano kikundi cha vijana, na watu wawili au mmoja kwa watu wenye ulemavu. Lakini sasa kila mmoja akawa na biashara yake, lakini ataandika mchanganuo wake ile biashara kwamba anahitaji kiasi gani na zitatumikaje. Alafu baada ya hapo ile mchanganuo yote ya watu watano itaunganishwa, utapata andiko moja ambalo labda lina thamani ya shilingi milioni kadhaa. Kwa zile milioni kadhaa, kama kamati zitakazopita kutembelea vile vikundi kukagua, zikajiridhisha, zikaona kweli wana sifa ya kupata mkopo kama walivyoomba, zile fedha zitaingia kwenye kikundi. Zikishaingia kwenye kikundi, kwa sababu kikundi kina katiba na kwenye katiba kuna watia saini. Wale watia saini na wanakikundi wataenda wote benki kwa wakati mmoja, wataenda kutoa zile fedha. Baada ya kutoa zile fedha, kila mmoja atachukua fedha kulingana na maombi yake na shughuli yake anayofanya. Cha msingi hapo ni kwamba mjaribu kuwashawishi au kuhamasisha vijana waungane ambao ni wachapakazi, lakini waungane wanaojuana ili wasilete hitilafu huko mbele wanapoendelea na hizo shughuli zao za kiuchumi. Lakini mkataba utakaoingiwa ni baina ya kikundi na halmashauri na sio mtu mmoja mmoja na halmashauri. Maana yake ni nini? Maana yake kama kuna mmoja atashindwa kulipa kwa wakati, basi kikundi kitahesabika kimeshindwa kurejesha mkopo na sio mtu mmoja. Ndio maana nikasema hamasisheni watu waungane wale ambao wanajuana vizuri. Lakini kitu kingine, mikopo hii saizi ina mafungu kama matatu. Imegawanywa katika makundi matatu. Kuna kundi la mikopo ya chini, kuna kundi la mikopo ya kati na kuna kundi la mikopo ya juu. Sasa mikopo ya kati, yaani mikopo ya chini inaanzia na shilingi 500,000 hadi 9,900,000. Sawa? Hiyo ni kwetu sisi ni mkopo wa chini. Mkopo wa kati ni shilingi milioni 10 hadi shilingi milioni 49.9. Huo ni wakati. Lakini na mkopo wa tatu ni milioni 50 mpaka milioni 150. Sasa katika kikundi cha watu watano kuna uwezekano wakashangaa makundi yote wameingia. Kuna mmoja ameingia kwenye mkopo wa mdogo, kuna maana yake amekopa kati ya 500,000 hadi milioni 9.9. Lakini mwingine akaingia kwenye mkopo wa kati ambao amekopa milioni 10 hadi milioni 49 hapa katikati. Na mwingine akaingia kwenye mkopo mkubwa ambao ni milioni 50 mpaka 150. Kwa hiyo kunakuwa kuna mchanganyiko. Sasa ili kuepuka marejesho yasiyo mkanganyiko, tukaandika mikataba tofauti tofauti. Kwa mara nyingi tunachukua ule mkopo wa juu ndio unaotumika kwa ajili ya kuweka muda wa marejesho, kwa sababu muda wa marejesho sasa uko flexible, tofauti na mara ya kwanza tulikuwa tunasema unakopa mkopo hata kama ni milioni 100 au milioni 150 unazirejesha ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo ikaonekana tunawatesa wananchi, lakini mwisho wa siku tunakuja tunapata hoja za ukaguzi kwamba mikopo hairudi kwa wakati, kwa sababu kiuhalisia huwezi kukopa mkopo mkubwa ukarudisha kwa muda ambao ni mfupi. Kwa hiyo atakayefaidika maana yake ni yule ambaye amekopa muda mfupi, na sisi tunaweza tukatoa mkopo kwa mpaka miaka miwili, mkataba unaweza kuwa mpaka miaka miwili. Kwa maana yake yule aliyekopa hela ndogo afa akabahatika kuingia kwenye mkataba wa miaka miwili ana uwezo wa kufanya vizuri zaidi kuliko yule ambaye atakuwa amechukua mkopo mkubwa ndio akawa kwenye muda huo. Lakini pia tunahamasisha kwamba watu, mikopo hii inaombewa kwenye kata mtu anayoishi. Inaombewa kwenye kata mtu anayoishi. Lakini unafanya shughuli kwenye kata yoyote ndani ya kata 27 zilizoko jiji la Tanga. Lakini pia kuna baadhi ya shughuli unaweza kuruhusiwa ambazo sio za uwekezaji au fixed investment, sio za uwekezaji, unaruhusiwa kufanya hata nje ya Tanga. Kwa mfano, mtu anaweza kaamua akakopa Costa, akakopa Hiace. Huwezi ukamwambia afanye ndani ya kata 27 wakati nataka mtu aende Lushoto, aende Mkinga, aende Muheza, aende Bagamoyo na kadhalika. Lakini kwa mtu atakayekuwa na shughuli kama hizo, basi tutahakikisha halmashauri tunajua mkataba wake, ruti zake zikoje ambazo tutakuwa tunazimonita ili kuhakikisha kama tuone ni kweli anafuata kile ambacho tumekubaliana. Lakini huwezi ukasema naenda kulima kilimo cha mkonge, kuweka kiwanda sijui nje labda Mkinga au wapi, maana yake zile faida zitakuwa za halmashauri nyingine ambako nako kule kuna faida kama hizo. Ndio maana tunasema zile ambazo sio fixed investment. Kwa hiyo mtu anaweza akafanya hata nje ya halmashauri, nje ya halmashauri kama nilivyotoa mfano, lakini zile ambazo zitakuwa ni fixed kweli itakuwa kwetu ni ngumu, kanuni zitatubana kwa sababu ya ufuatiliaji. Lakini pia tunasema msajiliwe kwenye kata inayotoka, kwa sababu moja ya viambatanisho wakati wa usajili ni barua za mtendaji wa mtaa anayekufahamu. Lakini hii haizuii, kwa sababu tumesema muungane watu ambao mnafahamiana na wote ni wachapakazi, mnafanya kazi kwa kujituma ili mkopo urudi. Kwa hiyo ikitokea ndani ya halmashauri, ndani ya kata X, Huyu ukapata mtu mwingine nje ya kata, basi tunaangalia walipo wengi ndio tutasajilia hapo. Wale wengine wanaotoka kata ya jirani, wao watapewa barua za utambulisho na viongozi wa serikali za mtaa kule, wakiwepo watendaji wa mtaa kumtambulisha, akiwepo amebatanisha na kile kitambulisho cha NIDA kwamba huyu anatoka kata fulani, lakini amekuja kata fulani. Kwa sababu vinginevyo tunaweza tukawazuia wasiweze kupata mikopo, kwa sababu kusema waungane wanaoendelea na shughuli zao inakuwa ni rahisi. Sasa tumesema mtu akopea anakoishi, afanye biashara popote. Kwa mfano mtu anaishi Pongwe, lakini yeye shughuli zake ni mvuvi, na Pongwe hakuna uvuvi, si ndio? Kwa atakopea Pongwe kwa sababu anafahamika. Ukope kwa watu ambao wanakufahamu kule, lakini watakuja biashara yake atakuja kufanyia Sahare, atakuja kufanyia Mnyanjani, atakuja kufanyia Deep Sea, kitu ambacho kinawezekana. Lakini kwenye maeneo yote tunakopesha, kwenye shughuli zote ambazo serikali inachukua leseni au zimeweza kibali cha serikali, sisi anaweza kupata mkopo katika maeneo hayo. Tofauti utapata mkopo kwenye yale mambo ambayo serikali hairuhusu kufanya hizo biashara kulingana na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mambo mengine ya msingi ya kuangalia ni NIDA. Usipokuwa na NIDA au namba ya NIDA, hutakuwa na sifa ya kupata mkopo, kwa sababu natoa mikopo, NIDA saizi ni kila kitu, si ndio? Kwa hiyo hata ukitoroka ukifanya nini, basi sisi ile NIDA itatusaidia kuweza kumpata, kwa sababu ukishaingiza NIDA yako inapata taarifa zote za msingi na hatimaye tunaweza tukajua uko wapi.